Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV unayotufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad, lakini kwa upande wa kamera na picha unazoziona hapo ni Jackie Kivoice. Tayari tumewasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinakwenda kujiri majira ya saa 2:15 jioni. Simba Sports Club anatupa karata yake ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya GEITA Gold kutoka kule Geita Mwanza. Leo ni mchezo wa kwanza kabisa kwa upande wa Simba, lakini mchezo wa kwanza pia kwa upande wa GEITA Gold. Nani ataibuka na ushindi? Nani ataondoka na alama tatu katika uwanja huu? Simba akiwa nyumbani, lakini Geita akiwa ugenini. Wakina George Mpole wapo, wakina John Bocco, Kibu Dennis, lakini pia wakina Okwa Okra na wengineo wengi wachezaji waliosajiliwa kwa upande wa Simba pamoja na GEITA Gold. Huu ndio uwanja ambao utakwenda kuamua nani anakwenda kuondoka na alama tatu, nani anakwenda kuanza ligi vizuri, nani anaanza ligi vibaya au nani anaangukia pua siku ya leo. Kwa upande wa mechi za mwisho za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa upande wa Simba na Geita, Simba Sports walishinda goli 2-1, lakini mechi nyingine walitoa sare ya 1-1 katika viwanja tofauti tofauti hapa Tanzania. Simba leo anashuka dimbani, lakini kuna mechi nyingine nyingi zinachezwa baadaye. Kule Chamazi itakuwa ni Azam FC dhidi ya Kagera Sugar, lakini KMC na Coastal Union wao pia wanacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Hiyo ni NBC Premier League msimu huu, tayari viwanja tofauti tofauti vimeanza kutimua vumbi na timu mbalimbali zimeshaanza vizuri katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ruvu Shooting alipiga goli moja Ihefu FC, lakini Young Africans jana alishinda goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini Namungo pamoja na Mtibwa Sugar walitoa sare katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na mechi ya kwanza kwa Mkapa ilikuwa ni Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar. Jina langu ni Zaina Mohamed, endelea kuifuatilia Ayoma TV kwa ajili ya matukio mbalimbali ya kimichezo.